Wakazi wa eneo la Mlima wa Ndege katika kaunti ya Kilifi wanakumbwa na uhaba mkubwa wa maji. Wakazi hao wakiongozwa na mzee wa Kaya Godoma Gona Thuva wanaripoti kuwa hata masomo ya watoto wao pia yameathiriwa pakubwa kutokana na uhaba huo wa maji.
Limekuwa jambo sugu ambalo hili tatizo sijui kama linaweza likatoka vipi hapa sehemu hizi za Mlima wa.
Tuko na shida na watoto wetu. Jambo la kwanza ni maji hatuna, chakula hatuna. Watoto wetu wanakosa masomo, saa 9 wanatolewa, wanaenda kuzunguka kwa maji.
Kulingana na naibu mwalimu mkuu wa shule ya Mlima wa Ndege Rachel Kahaso, uhaba huo umesababishwa na ndovu wanaorandaranda mashambani.
Na sisi kama walimu inabidi tuachishe masomo mapema kabla ule wakati ambao umepangwa, ili wanafunzi waende watafute maji.
Na wale ndovu pale kwa maji yale maji wale ndovu pia. Sasa unakuta kwamba kuna na vile vita vya wanadamu na wanyama.
Hata hivyo, kamishna wa kaunti hiyo ya Kilifi David Wanyonyi ametoa hakikisho kwamba shirika la wanyamapori litadhibiti ndovu hao.
Siku zilizopita kumekuwa na conflicts kati ya wale wanakaa hapa na haswa ndovu ambao wanatoka katika Tsavo National Park. Tumeongea na Kenya Wildlife Service KWS.
Kama ndovu tunaweza tukaishi nao sisi, basi afadhali kama ni kuwekewa fence ya stima, wachaguliwe tu mahali wawekwe vizuri, manake limekuwa jambo sugu ambalo hili tatizo sijui kama linaweza likatoka vipi hapa sehemu hizi za Mlima wa Ndege.
Eneo hilo la mlima limepakana na mto Sabaki unaotoa maji yanayosambazwa na shirika la usambazaji maji la Coast Water Works. Mimi ni George Otieno.